Thank you very much. Kwanza, what I would like to say that I feel actually I'm achieving what I told these voters that I will do. Wakati ambapo nilikuwa nina campaign, that's 2016, 2017, now real campaign ile ya kujijulisha kwa watu, kujaribu kutafuta umaarufu ndani ya watu wakupe kura. Nilikuwa naambia watu mkinipa kura sitajenga hizi building za chini zenye huyu mbunge anafanya, nataka kuwajengea ghorofa kwa sababu hatuna shamba. Mwira Secondary School, St. Maurice Mwira ilikuwa ni ghorofa ya kwanza kujengwa Matungu na mimi. Nobody else has ever built a ghorofa in Matungu. Tukamaliza hiyo, nikaenda kwa St. Mary's na Malasire, ghorofa ya pili. Imemaliza nikaenda St. Joseph, is it St. Joseph Indangalasia Secondary School yenye nimefungua the other day, 2 days ago, Indangalasia. Another one is at Koyonzo Primary. It is iko kwa rangi sasa wanamalizisha. Another one is at Holera Primary, St. Matthias Holera Primary. Ghorofa ingine hapo inaamka. And then there is another one at Bulimbo Primary, Mary Seat of Wisdom, Bulimbo Primary. So I'm talking about 7 storied buildings in 6 years. That is a big achievement because even some MPs who have been there for 3 terms do not even have 2 or 3 story buildings.
Looking back.
But me, I'm looking at what I promised, and I think it's an achievement. Secondly, I told them, nataka kila mtoto kwa hii constituency aende kwa shule na nitahakikisha bursary nimepeana kila boma. And actually it happened.